Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Hongera na majukumu ya kazi za kawaida ambazo Mungu ametuweka ili tufanye tupate kuishi. Ninayo furaha sasa kukuletea maneno ya Mungu na nitakwenda kujifunza au kuzungumza somo linaloitwa dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho. Hebu tuombe. Bwana, tunaomba ulibariki neno lako, utufundishe, kwa sababu nalituma neno liweze kutuponya. Neno hili Mungu likafungue mioyo yetu na masikio yetu ya ndani, tukapate kujua kweli na kweli ikatuweke huru, katika jina la Yesu Kristo, amen. Dalili za siku za mwisho. Dalili huwa ni kiashiria ambacho kinamjulisha mtu kitu fulani. Dalili ni taarifa ambayo mtu anapewa ili achukue tahadhari. Na sasa tunapokwenda kujifunza somo hili la dalili za siku za mwisho, katika Mathayo sura ile ya 24 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Narudia, Mathayo 24 mlango wa 24 na mstari ule wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Swali la kwanza hilo. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Biblia hapo imezungumza wanafunzi wake wanamwendea Yesu, wakataka kujua dalili ya kuja kwake, kwa sababu alikuwa amewaambia ya kwamba atarudi au atakuja. Sasa wakataka waelewe, wakataka wafahamu dalili za kuja kwake Yesu Kristo. Wakataka wapewe mambo ambayo yatawajulisha kwamba Yesu anarudi lini tena duniani kulinyakua kanisa. Ndio Biblia imetuambia ya kwamba ajibu wakati ameketi katika mlima wa miti ya Mizeituni, wanafunzi wanapomwendea kwa faragha, ina maana walimwendea akakaa nao peke yao, wakakaa faragha, wazungumze faragha, wakasema, wakataka, wakamuuliza maswali, tuambie mambo hayo ya dalili za kuja kwako yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Hapo ilikuwa ni Yesu wakati amewaambia kwamba angalieni hapo akawa, wakati Yesu amekwenda hekaluni, wanafunzi wake wanamwendea wakamuonyesha ufahari, Wakamuonyesha majengo mazuri ya hekalu, wakamuonyesha vigorofa vilivyokuwepo pale, wakamuonyesha Yesu, unayaona haya, unaona majengo haya, unaona haya. Lakini Yesu anawaambia kwamba hamyaoni haya yote, amini nawaambia halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Alipowaambia hivyo akasema, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Nayo ni nini mwisho wa dunia? Kwa tunaona dalili ya kwanza au mojawapo ya dalili ambazo zinatuonyesha kwamba Yesu yuko karibu kurudi ni matetesi ya vita kati ya taifa na taifa. Leo ukifungulia vyombo vya habari utasikia matetesi ya vita, utasikia watu wanapigana vita, utasikia dalili za kimataifa, dalili za vita, dalili za watu kupigana, dalili za taifa kupigana na taifa lingine. Hizo ni dalili ambazo zinatuonyesha kwamba Yesu yuko karibu na mwisho unakaribia. Kwa sababu sikiliza, kila lililo na mwanzo lina mwisho wake. Hii dunia tunayoishi ina mwanzo wake na lazima itakuwa na mwisho wake. Maisha ya mwanadamu ya hapa duniani yana mwanzo wake na yana mwisho wake. Asili ya mwanadamu alitoka kwa Mungu. Asili ya mwanadamu alitoka kwa Mungu. Mwili ulitoka hapa duniani. Kwa hiyo mwili una mwisho, ila roho ya mwanadamu haina mwisho wake wa kuishi, itaishi milele. Sasa katika kuishi milele, pengine itaishi milele mbinguni kama mtu alikuwa anamcha Mungu, au itaishi milele motoni. Kwa hiyo tunaona matetesi ya vita kati ya taifa na taifa. Tunaona katika vita kuu ya kwanza ya dunia ile mwaka 1914 iliyopiganwa mpaka ikaendelea mbele kidogo hapo kwenye 1918, kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona kwamba vita hiyo ilipiganwa, na vita ya pili ikaja ikapiganwa kati ya mwaka 1939 mpaka 1945. Watu wengi sana walikufa, watu wengi walipoteza maisha katika hiyo vita, vita ya kwanza na vita ya pili. Unaona? Kwa hiyo sasa baada ya ile vita tunaona mataifa wanajikusanya, mataifa kama matano wanakaa kutafuta amani, wanakaa kuanzisha Umoja wa Mataifa. Yote hii ni kutafuta suluhisho, kutafuta amani, kutafuta msaada kwamba sasa amani tutaipata ya kweli wapi. Lakini pamoja na hayo yote tunaona kwamba bado kuna matetesi ya vita, bado kuna vita vinapiganwa hapo na pale, kwa sababu maandiko lazima yatimie. Ndio wanafunzi wanamweleza, anajibu anawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu yeyote asiwadanganye. Maandiko yametangulia kutuonya, maandiko yametangulia kututahadharisha, lakini bado leo watu wanadanganywa. Bado leo watu wanadanganywa. Wakati Yesu alisema angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana watu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ni mambo ambayo leo tunayaona. Watu wanajiitia jina la Kristo lakini wanamkataa Kristo. Wanajiitia kwamba wao ni wa Kristo lakini mambo ya Kristo, wokovu wa Kristo wanaukataa. Sasa tunaona hiyo dalili ya vita, mataifa yalikuwa kama 51 hivi ambayo yalijikusanya. Mataifa 51, sio matano, 51 yalikaa kuunda na kutafuta yaanze Umoja wa Mataifa. Na hapo ndipo yakasaini mkataba ya kuwa na Umoja wa Mataifa. Lakini lengo lao kubwa lilikuwa ni kuishi au ni kutafuta amani. Wanasahau ya kwamba kuna mfalme wa amani. Mfalme wa amani ni Yesu Kristo mwenyewe. Wanaitafuta amani. Ndio maana leo utakuta wanakaa, kuna umoja wanakaa, lakini bado vita, tunasikia matetezi ya vita na watu bado wanapigana vita. Kwa hiyo tunaona dalili za kuja kwake Yesu Kristo.
Kuna utimilizo wa dalili nyingi sana au viashiria vingi vya kujua ya kwamba Yesu yuko mlangoni anakuja. Kwa hiyo sasa, pamoja na hayo yote, tunaona dalili nyingine ya kuja kwake Yesu, tunaiona ni dalili ya mazingira. Dalili ya mazingira tunaiona maandiko yakitueleza. Katika ule mstari wa 7 ile sura ambayo tumeisoma, anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Hiyo ni dalili ya kimazingira, njaa. Leo kuna baadhi ya maeneo watu wana shida, kuna hali ngumu ya chakula, njaa, kuna matetemeko ya nchi. Tunayaelewa, tunasikia kwenye vyombo vya habari, tunasikia, tunaona yanarushwa, tunayatazama. Hiyo ni dalili ya kimazingira. Njaa tunaona, matetemeko ya nchi mahali mahali, hayo yote tunayaona yanatendeka, kwamba ni dalili za Yesu Kristo zinatuashiria. Kwa hiyo usiwe mtu tu wa kusikia, oh, tetemeko limeua watu mahala fulani. Lilishatabiriwa, Yesu alishalisema, Yesu alishazungumza kwamba kutakuwa na matetemeko ya nchi, matetemeko ya ardhi mahali mahali. Lakini Biblia ikatuambia kwamba hayo yote ni mwanzo wa utungu. Lakini mwanadamu pamoja na kuyaona haya yote, wanafumba macho, hawashtuki. Mtu hajiongezi, hajijumlishi, akae afikirie, kwa nini matetemeko leo? Kwa nini haya leo? Kwa nini njaa kila mahali mahali? Baadhi ya maeneo kuna njaa, na kwa sababu Mungu amekasirika na wanadamu, na kwa sababu pia dalili au unabii unatimilika, lazima hayo yatokee. Lakini wanadamu badala wawaze, wakumbuke, wafikirie, wajue ya kwamba hizi ni dalili za kuja kwake Yesu Kristo, ni dalili za kwamba Yesu yuko mlangoni kuja kulinyakua kanisa lake. Kwa hiyo tunaziona dalili za kimazingira, lakini pia tunaona majanga ya asili kama vile matetemeko, hayo nimeshayasema. Lakini pia tunaona tsunami, Tunaona magonjwa makubwa, tunaona tauni kutokea, tetemeko la ardhi kutokea, kulipuka kwa volkeno, maeneo mbalimbali. Kwa mfano DRC Congo, katika milima ililipuka volkeno. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 nafikiri 2021. Hizo ni dalili za kurudi kwa Yesu, ni dalili za siku za mwisho. Mlipuko wa magonjwa hatarishi. Juzi juzi kumekuwa na sakata inaibuka liugonjwa corona, magonjwa kama Ebola, magonjwa ya kutisha ya kutikisa dunia, magonjwa ya ajabu ajabu, ni dalili za siku za mwisho. Niombe kwamba akili yako ukae ufikirie, maana Biblia inatuambia hivi, siku ya mema ufurahi, lakini siku ya mabaya ufikiri. Haya mabaya yote yanayotokea yanaashiria nini? Ni dalili ya nini? Yesu alizungumza katika Luka akasema, enyi wanafiki, mnajua kutazama uso wa nchi. Tunajua kabisa kwamba kukiwa na mawingu tunajua mvua itanyesha. Tunajua kabisa upinde wa mvua ukitokea, wanadamu wanajua kabisa kwamba leo mvua haitanyesha vizuri kwa sababu kuna upinde wa mvua. Wanajua kusoma dalili, wanajua kutazama uso wa nchi. Inakuwa vipi leo watu wanafumba macho, hawataki kuangalia dalili ya siku za mwisho, dalili ya kurudi kwake Yesu Kristo, dalili za siku za mwisho kuashiria kwamba hii dunia inakwenda kufikia ukingoni, hii dunia inakwenda kufikia mwisho, kwa sababu mwanadamu hajaletwa duniani ili akae milele, ameletwa akae kwa muda. Na bahati mbaya alipokuja duniani mwanadamu akaacha, akamwasi Mungu, akageuka akawa Elishababu, badala amgeukie Mungu wake na kumwabudu, akageukia njia zake mwenyewe. Kwa hiyo tunaona dalili nyingi zinatokea. Dalili za kimazingira tunaona, Lakini dalili za kimazingira zinaenea mahali mahali, tunaona watu njaa, tunaona leo mazao yanalimwa, jua linachemka, tunaona njaa inatokea, tunaona tunatangaziwa, tunaona. Yawezekana nyumbani kwako kama una shiba, lakini kuna watu wanalala na njaa, kuna watu wana shida, kuna watu wana mateso, kuna maeneo ambayo yana shida kabisa kabisa. Majanga ya asili tunayaona. Unasikia tu tetemeko, unasikia tu limetokea tukio la ajabu, unasikia tu mambo ya ajabu. Hizo ni dalili za kimazingira. Unaona? Dalili za vita tunaziona tangu vita kuu ya kwanza ya dunia, tangu vita inakuja vita ya pili, tunaona dalili ya vita, watu wanapukutika. Hizo zote ni dalili za siku za mwisho. Lakini hebu tuangalie dalili nyingine ambayo ningeita kama dalili ya kwanza, maana nimesema dalili ya kwanza tunaziona ni dalili za kimataifa, dalili za matetesi ya vita, dalili za watu kupoteza maisha kwa sababu ya kupigana vita. Ndio maana leo utaona mataifa yanamalizia nguvu zake kwa ajili ya kutengeneza silaha. Utakuta wanatengeneza silaha nzito, wanatengeneza makombora ya ajabu, makombora mazito, wanatengeneza silaha nzito. Unaweza ukajiwaza hizo silaha zinatengenezwa kwa ajili ya nani? Hazitengenezwi kwa ajili ya tembo, hazitengenezwi kwa ajili ya simba, hazitengenezwi kwa ajili ya mnyama wa porini, zinatengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, zinatayarishwa kwa ajili ya vita kuu na ya mwisho ya Harmagedoni. Utakuta leo mataifa watamalizia nguvu kubwa, wanaandaa silaha nzito. Leo kuna makombora makubwa ya kutisha ambayo likisetiwa linaweza likapiga na likaangamiza popote kwa muda wa sekunde. Silaha za ajabu. Ndio maana Yesu akasema mtasikia matetesi ya vita, angalieni msitishwe, angalieni haya yote. Unaona? Ndio vita inapiganwa mpaka haya mataifa 51 wanakaa, wanaunda, wanatengeneza, zinasaini mkataba wa kutengeneza Umoja wa Mataifa. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini nakwambia dalili ya pili au dalili mojawapo nyingine ni dalili ya kimazingira, matukio ya asili, majanga ya asili ambayo tunayaona, ambayo unasikia tu limetokea, ambayo hayana kinga, hayana kizuizi, kwa sababu hakuna mtaalamu, hakuna msomi, hakuna mwanasayansi ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kuzuia tetemeko la ardhi.